Kwa miaka mitatu, jumla ya watoto wa mitaani waliounganishwa na familia zao, acha ambao tulikutana nao, ila waliounganishwa na familia zao ni 595. Na kwenye hii 595 wanaotoka katika halmashauri yetu ya Nyamagana ni watoto 85, sawa na asilimia 37. Lakini idadi nyingine iliyobaki inatoka katika mikoa mingine kama jedwali inavyoonyesha. Kwa kweli Geita inaongoza. Watoto wengi wanatoka sana Geita na watoto wengi wanatoka kwenye wilaya mbalimbali za Mwanza, Buchosa, Sengerema, Ukerewe, Ilemela na Nyamagana. Kwa hiyo kwa halmashauri yetu kwenye 595 Nyamagana wanatoka watoto 85. Na katika wilaya yetu ya Nyamagana asilimia kubwa ya watoto wanaokuja mtaani, watoto wa mtaani, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wako aina tatu. Ya kwanza tunasema watoto wanaokuja kufanya kazi mtaani na wanarejea jioni majumbani kwao, lakini ni umri wa shule, wanapaswa kuwepo wapi? Shuleni. Hilo ni kundi la kwanza. Kundi la pili ni watoto wanaoishi na kulala mtaani, full time street children, yani wanashinda mtaani na wanalala wapi? Mitaani. Hilo ni kundi la pili. Kundi la tatu ni watoto ambao wanaomba mtaani pamoja na watu wazima, aidha wazazi wao au walezi wao. Sasa kwa wilaya ya Nyamagana kundi kubwa linaloongoza ni watoto wanaokuja mtaani na jioni wanarudi wapi? Nyumbani. Hawa ndio unawakuta Mbita, mheshimiwa, ndio hao unaona makoroboi wanatugongea madirisha, na hawa pia unawakuta baadhi ya maeneo ya Mabatini kwa kiasi fulani. Wanaolala zaidi mtaani tunawakuta kwenye kata ya Nyegezi, tunawakuta Pamba maeneo ya Nata, na pia tunawakuta wachache sana hapa Mswahili katika maeneo ya Mkuyuni. Kwa hiyo hilo ni tatizo ambalo lipo. Kwa hiyo tatizo la watoto mtaani kwetu sisi Mwanza kidogo inakuwa ni changamoto, kwa sababu ni kama ni jiji ambalo tunalishwa watoto wa wapi? Wa mitaani. Yaani ndo Dar es Salaam ya kanda ya Ziwa. Kwa hiyo kila mtu anafikiria Mwanza kuna fursa, na kila mtu anajua kwamba huko kuna fursa ya watoto wanaokuja mitaani. Kwa hiyo ni mafanikio tumeyapata kwamba tumewaunganisha na familia zao na wamerejea nyumbani. Lakini zamani kulikuwa kuna changamoto kwenye haya maeneo ambayo ni watoto wanapitia kuja mitaani. Kwa mfano stendi ya mabasi Nyegezi, eneo la Kamanga, kulikuwa hakuna kitu kinachofanyika kwenye eneo lile. Kwa hiyo ina maana watoto walikuwa wakija, kulikuwa hakuna namna ambao wanaweza kufikiwa na kurejeshwa wapi? Kwenye familia zao. Kwa hiyo kwa kushirikiana na idara ya ustawi wa jamii tuliona ni vema kwenye hivi maeneo ya mianya kuwa na ofisi ambazo tutakuwa tuna watoto wakifika tunawadaka kwa mapema na kuwarejesha kwa familia zao.
Walio wengi wanapenda kuzaa, nikiwemo mimi, nina zaidi ya watoto wanne, lakini tatizo liko kwenye malezi. Sababu zipo nyingi zinazopelekea watoto kuwa mitaani. Watoto wale wana baba na mama, na wachache ni wale ambao wamefiwa, kwa maana ya kwamba ni yatima. Lakini isitoshe, hata kama kuna yatima, kuna wazazi ambao ni walezi, kwa maana ya baba, mama, mdogo au mkubwa, ambao ni ndugu wa karibu kabisa, kiasi cha kwamba jamii ingekuwa imejengwa vizuri, hao watoto wangeweza kusaidiwa kabla ya kufika huku mtaani. Labda nini wazo langu la kusaidia mahali hapa? Kuna utofauti kidogo katika uelewa, hususan jamii zilizoko vijijini. Wanapenda sana kuzaa, hata ukiwaambia swala la uzazi wa mpango, nadhani ni moja ya kitu ambacho watakuona wewe kama mtu uliye kinyume na maendeleo. Sasa mimi ningependa kusema kwamba jamii tunapaswa kuifundisha namna ya kuwalea na kuwatunza na kuwapa upendo na haki zao. Wazazi wanapenda kuzaa hata kama hawataweza kumtunza mtoto. Kwa nini ninazaa kama siwezi kumtunza? Kama sitaweza kumpa shule? Kama sitaweza kumpeleka hospitali? Lakini katika jamii kidogo ya mjini kuna uelewa mzuri ambao ninauona. Baba na mama wanashirikiana kumlea mtoto, na hata baba anaweza akatoka hata na mtoto wa kike. Kijijini kidogo ni tofauti. Kazi kubwa ya malezi inaachiwa mama. Na sasa hebu nipe mfano, mimi ni kiongozi pia wa dini. Mtoto anapokuwa amefiwa na mama, malezi ya mtoto wa kike yako zaidi kwa huko vijijini kwa mama.
Inatokea sasa mama amekufa, baadaye baba hawezi kujizuia, anaoa, anabaki na mama wa kambo. Natumaini katika kesi zako hizo utakubali kwamba hili lipo. Hapo ndo inaanzia sasa, mama wa kambo anaanza kumnyanyapaa huyu mtoto aliyemkuta. Tukubali uzazi wa mpango kwamba pia ni mpango wa nani? Wa Mungu. Lakini pia tuwe na mapenzi ya watoto wetu, tuwe na uangalizi wao kila siku. Tusiwaachie tu wa mama, kwa sababu ya wababa tunakuwa kwenye mishe nyingi, tunakuja wakati mwingine muda umeenda. Tuhakikishe tunafika nyumbani mapema, kwa sababu swala la malezi linamhusu baba na nani? Na mama.
Tumeanzisha kampeni kubwa sana hapa, tumejipa miezi mitatu hii mfululizo kuanzia mwezi wa 3 mpaka tuifunge mwezi wa 5. Tunataka kusema watoto Mwanza Nyamagana bila kuwa na watoto wa mtaani inawezekana. Kwa sababu tumeshafanya utafiti, watoto wote wa mtaani hapa wana makwao. Na walio Nyamagana waliowataja hapa nani huyu wa nini wa Railway Children wapo kweli, na sisi tumeshawabainisha huko kwenye upande wa maendeleo ya jamii na ustawi wa jamii. Wana wazazi, wana makwao, wana familia, lakini ukimuuliza kwa nini umetoka, baba ni mkali, kwa nini umetoka, sipati milo mitatu ya chakula. Lakini wengine kwa nini hautoki, baba ameniacha nyumbani, mama haonekani. Mwanza bila watoto wa mtaani inawezekana. Na waomba katika hili eneo tusaidiane. Unaweza ukasema mimi kwenye taasisi yangu mbona sina hilo eneo? Lakini kumbe unapambana na ukimwi, si ndio? Lakini ukiwa unatoa mtaani, unaweza ukasababisha ukapata majanga. Maana watoto wakipata ukimwi tayari kwenye taasisi yako na wewe hujatimiza wajibu wako. Kwa hiyo tusaidiane pale pale kwenye kifungu chako. Kama unapambana vijana alika balee, angalia watoto wa mtaani ni wangapi walioko mtaani ambao unaweza ukawanusuru, ukawarudisha makwao, ukawapunguzia na adha wanaweza wakaipata, wakapata na maambukizi ya virusi vya ukimwi wasiotarajia. Kama unapambana kunusuru maisha ya watoto kwenye mimba za utotoni, anakaa mtaroni, anaweza akabakwa, akibakwa anaweza akapata mavirusi, maambukizo, akapata fistula, akapata magonjwa ya homa ya ini, akapata na magonjwa mengine. Ukimuokoa kupitia taasisi yako, umeshatimiza wajibu wako. Kwa hiyo naomba kwenye swala la kupambana na watoto, kuondoa watoto mtaani, kuwarudisha majumbani, nawaomba mashirika yote tusaidiane, yote. Kwa namna unavyoweza kufanya kwenye eneo lako, usitoke kwenye lengo lako. Pale pale wewe pitia hapo hapo. Kama ni mambo ya ukimwi hapo hapo. Kama ni masuala ya ukatili hapo hapo. Maana kama wako mtaani pia wamefanyiwa ukatili hao. Hawezi kukaa na wazazi wake, ukimuunganisha unakuwa umetimiza wajibu wako.